Na kutuwezesha kukutana tena katika msikiti wa Bwana Mdogo, msikiti wa Arrahmani Ndalai, mtaa wa Bondeni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie afya na uzima, na afya hii tuitumie katika kuendeleza dini ya Kiislamu. Katika mfululizo wa mawaidha tunayozungumzia kuheshimiana, wiki iliyopita na wiki iliyopita tulizungumzia ili uheshimiwe sharti ujiheshimu. Ndio wiki iliyopita tulizungumza hivyo. Usipojiheshimu usiwalaumu watakao kudharau. Ukijiweka kwenye eneo la tuhuma usiwalaumu watakao kutuhumu. Unatoka gesti kwa mfano, ulizoeleka kuonekana una kanzu na kofia, siku hiyo huna kofia. Katika mazingira haya watu watajiuliza mara nyingi sana, imekuwaje? Usiwalaumu. Japo si wanasema ni dhana, haifai dhana, lakini usiwalaumu, umejiweka kwenye mazingira ya tuhuma. Katika eneo jingine ambalo leo napenda kuzungumza litakalokufanya uheshimike na usidharaulike ni kusema kweli. Kinyume cha kusema kweli, ukibainika kuwa ni mtu mzima, muongo, ustadhi, lakini sio msema kweli, watakudharau. Usiwalaumu. Ukweli ni useme kwa maneno, kwa hadithi moja na aya moja. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bisidqi. Alaikum, yani alaika wanasema ni ismu fi'li amri bimaana ilzam. Alaikum ni jina la kitenzi cha amri, jina la kitenzi. Kitenzi ni tumezoea kusema kitendo, tenzi, yani ni jina la kitendo cha kuamrisha kwa maana ya kudumu na kujilazimisha. Jilazimisheni na mdumu kwa kusema kweli, dumuni kwa kusema kweli. Kwa nini? Kwa sababu fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwa sababu ukweli unakupelekea katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema unakupelekea kwenda peponi. Yuko mtu mmoja alikwenda kwa Mtume, nilisikia mawaidha ya zamani mwaka 96 bado mdogo, kwamba kuna mtu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadiri alivyokuwa akisikia mawaidha Mtume anazungumzia madhambi ya wizi anaumia, lakini akijitahidi kuacha wizi hawezi. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisaidie ya Rasulullah, kuna dua pengine au kama kuna kombe linisaidie. Si ndivyo ilivyo? Mtoto anaweza kama mtukutu kakushinda, unaenda kwa mashehe, shehe, hata kakombe tu kumsaidia mwanangu, labda kuna kombe la kuacha wizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jilazimishe kusema kweli. Wizi unataka kuacha? Hamna kombe, hamna dua, kuwa mkweli. Hilo tu ya Rasulullah akasema ndio. Kajisikia kwenda siku hiyo kuiba. Sasa anatoka nyumbani kwake anakutana na mtu, habari ya saizi kaka, unaelekea wapi? Unasemaje? Mtume kasema sema kweli. Kinachokutoa saa hizo muda huo nyumbani kwako ni kipi? Umebana sasa kwenye nyasi za saizi kaka, mbona uko hapa? Sasa utaona unavyopata tabu kusema kweli, kwa sababu niko hapa nasubiria wapita njiani wakabe, utasema. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anashindwa kusema kweli kwa kile alichokuwa anataka kukifanya, alijikuta anaacha. Sijui naeleweka vizuri? Yuko mtu tuliambiwa zamani na nimewahi kuona hata mchezo wa maigizo. Nasema kuna kijana alikuwa anakimbizwa. Kakimbizwa kona ya kwanza ya pili, akakuta kuna mzee kazi yake ni kutengeneza virago hivi vya makuti, makundi kama ya majani ya minazi au ya mijazi, ndo anasuka vile virago. Sasa kayajaza yale makundi, yale majani mengi, si ndio anasokotea. Yule bwana akamwambia, mzee, naomba unisaidie huko nakimbizwa.
Unakimbiza watu watasijui mimi wakinipata wataniua. Akamwambia ingia huko. Yaani ainue yale majani afu aingia. Ah, mzee, akamwambia unataka msaada wangu utaki? Mara vishindo vya wale wana akaingia huko. Wale wamefika pale wanahema, habari mzee, shikamoo, marahaba. Haujatuonea kijana hapa amepita, yukoje? Amevaa hivi na kusema yumo humo. Yuko humo. Ah, mzee unajua sisi hatupendi utani maana ni kweli tu. Ah, na mimi si watani. Yuko humo. Sasa lengo la huyu mzee kumweka kwenye makumbi ilikuwa ni nini? Sikumficha. Kwa hiyo wanajiuliza kama lengo ilikuwa ni kumsaidia kumficha, alafu anaweza akasema kweli? Hata kwenda tudanganya tu huyu, atatupotezea muda. Wakaenda. Huyu kijana humu ndani karoa kwa jasho. Katoka sasa, mzee, kama ulikuwa unataka kunisaidia si ungeniambia? Akamwambia, sikiliza, ukweli wangu ndio umekusaidia. Asalamu alaikum warahmatullah. Tunaendelea upande wa